On Wednesday afternoon, the three statues of athletes, Milk Fountain, Wheat and Maize, were all basking in glory at the Central Business District until an online war erupted against the statues, which some say looked good from far but were far from looking good.
Kichwa ni kubwa, mtu ni mkimbiaji ako na kichwa kubwa, sijui hata viguu zinakaaje. Wewe maana mkimbiaji anakimbia hivi.
Ni haraka gani Mheshimiwa Rais alikuwa nayo ili uone aibu kama hii? Serikali hii ni serikali yenye haeleweki. Serikali ya Daktari William Ruto ni serikali yenye haina maelekeo kabisa. Aibu, fedhea. Itakuwaje tuko na watu ambao ni mashauri hapa Kenya? Ukienda Rift Valley, aswa Uasin Gishu, kuna viongozi ambao walikuwa wamewakilisha matakwa ya Kenya, wamebeba bendera yetu juu, lakini ufedhuli na ujinga ya viongozi wa taifa letu ya Kenya. Samahani, nimekereka zaidi. Sina furaha hata kidogo, kwa sababu ujinga kama hii ambayo tunaona ya kwamba wakati tunazindua rasmi ya kwamba tunatangaza Eldoret kama jiji kuu wa tano wa taifa letu ya Kenya, ya kwamba tunaweka mzaha mbele, tunaweka ujinga mbele, tunaweka uporaji ya mali ya umma mbele. Ningependa kusema ya kwamba zile statue, zile sanamu iliyowekwa kule Eldoret jana usiku ni pesa ya umma imeporwa. Ni pesa ya umma, wazee wamekaa mahali wakatupora. Kisha wanasema ya kwamba walioweka hizo sanamu ya kwamba ni wazani, yani ni wale ambao walijitolea kuweka hizo sanamu. Ndugu yangu Mkenya, tangu serikali ya Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto achaguliwe kama rais na serikali lake ya Kenya Kwanza, hatujawahi ona maendeleo yoyote. Ni fedhea, ufedhuli, ufujaji ya mali ya umma na mafurugano kati ya viongozi na maskari, kati ya viongozi na wananchi. Swali ambayo ninauliza kwa niaba ya wana Eldoret na kwa niaba ya Wakenya, na haraka gani serikali ya Kenya Kwanza walikuwa nayo kuzindua jiji kuu wa Eldoret? Kama kuna wachonga sanamu ya kwamba wako wengi ambao wanaweza unda sanamu nzuri ya Kipchoge Keino, David Rudisha, wako wengi zaidi. Swali ambalo tunauliza, kuna wale ambao wamepoteza maisha yao, Abel Kiprop, wako wengi zaidi. Swali ambalo tunauliza Mheshimiwa Rais, aibu ambayo anaonyesha taifa letu itakuwa hadi wakati gani? Ingekuwa bora Mheshimiwa Rais angefanya jambo wa kwanza ama jambo moja. Mheshimiwa Rais Daktari angeboresha kwanza kiwango ya ndege ya Eldoret ifike kiwango ya International Airport kama Kisumu, Mombasa, ili tuanze safari ya kuzindua jiji kuu wa Eldoret. Tunaelewa vyema ya kwamba rais anatoka Uasin Gishu, lakini Mheshimiwa Rais angechukua mikakati nzuri, kupanga mikakati bora ili Eldoret inapozinduliwa rasmi kama jiji kuu tusione aibu ambayo tumeona siku ya leo, ya kwamba sanamu ambayo kichwa ni ndogo, mwili ni kubwa, kichwa ni kubwa, mwili ni ndogo. Swala ambalo tunajiuliza, wachonga sanamu hawapo hapa Kenya? Hizi ndio vitu kila kucha tunauliza ya kwamba usanii wa taifa letu ya Kenya inadharauliwa. Usanii wa taifa letu ya Kenya inadunishwa na viongozi ambao sisi wenyewe tumechagua kuweka kwenye vyeo na mamlaka. Mheshimiwa Rais William Ruto, tumeona aibu leo mbele yako wakati unazindua jiji letu kuu wa tano wa Jamhuri ya Kenya kule Eldoret. Ile ni fedhea, ile ni aibu tena zaidi. Ingekuwa bora Mheshimiwa Rais ungeboresha kiwango ya kiwanja ya ndege ya ile Eldoret, vinga vyake zikuwe nyumba nzuri, barabara safi, miundo msingi na miradi aina mbalimbali katika kwenye maeneo ya hiyo kiwanja ya ndege. Kisha tuanze safari kuu sasa ya kuzindua jiji ya Eldoret rasmi kama jiji kuu. Serikali ya Kenya Kwanza ni serikali yenye haina maelekeo yoyote. Ni serikali wenye wanatafuta jisababu na nafasi ya kupora Wakenya.
Ndivyo ilivyo, naweza sema bila kuona haya, kwa sababu kama ingekuwa na mpango kabambe, mpango kamili, hatungeona ile fedheha ambayo tumeona leo mbele ya Mheshimiwa Rais, ya kwamba kama ni sanamu zingechongwa vizuri, kama ni sanamu zingewekwa ya kutosha, kama ni sanamu zingeundwa katika kwenye kiwango ambacho anastahili kuundwa. Wakenya wenzangu, imewadia wakati tuambie Mheshimiwa Rais anza kuweka mikakati nzuri. Wale walio katika kwenye ofisi ya rais wanafaa kubadilishwa ili mipango na mpango kabambe ya kurebesha ama kutengeneza taifa letu ianze kuwekwa kwenye mikakati, kwenye njia sawa, kwenye njia mwafaka. Kwa sababu jinsi ilivyo, wale ambao wanapanga ratiba kwenye ofisi ya rais na wale ambao wanapanga shughuli maalum ya kuzindua ama ya kuangalia zile miradi ambayo rais anafaa kuzindua rasmi wanafaa kubadilishwa kwenye ofisi, kwa sababu hawajui kazi wanalofanya katika kwenye ofisi ya rais. Aibu, fedhea. Imefika wakati wananchi ambapo wanatoka kule Eldoret wanakataa sanamu, kisha sanamu hile zinaondolewa ghafla, kwa sababu fedhea na ujinga ambao viongozi wa fulani wanakaa kwa kona, wanafikiria kwamba baada ya kupora fedha ya watu watakuja kusema kwamba sio sisi ila ni wengine. Tunataka kuuliza gavana wa Eldoret Bwana Jonathan Bii aka Koti Moja. Mheshimiwa Gavana Jonathan Bii, pesa ya Eldoret wana Uasin Gishu, tunataka kujua ni pesa ngapi iliyotumika kuchonga hizo jinga iliyobandikwa katikati ya jiji kuu la Nairobi, ya jiji kuu ya Eldoret. Kwa sababu hakuna siku utajenga kitu ama uweke kitu katika katikati ya jiji bila gavana kujua, bila ofisi yake kujua, bila county government kufahamu ya kwamba kuna kitu fulani ambayo inafanyika hapa ndani ya jiji letu. Imefika wakati tuanze kujua viongozi, tuanze kuchagua viongozi, sio wanasiasa. Tumefuata wanasiasa muda mrefu, blackmail, kuzindua miradi yenye haina faida. Jiji hiyo ikizinduliwa, mpangilio kabambe ya kuboresha jiji ya Eldoret ni gani? Mpango kamili ya kutengeneza hiyo jiji ionekane ni jiji ni gani? Ndugu zangu wa Kenya, tusikue kama ile Nakuru ilianza kutengenezwa na aliyekuwa gavana wa pili. Sasa hivi Nakuru imebaki mahame, Nakuru imebaki kichaka. Ile kiwanja ya ndege ambayo ingefaa kujengwa kule Nakuru haijakamilika hadi wa leo. Kwa sababu gani? Siasa ya ubinafsi, siasa ya mirengo, without planning, without mikakati kuwekwa vizuri. Ningependa kurai Mheshimiwa Rais ya kwamba aibu hili ambayo tumeona siku ya leo, hiyo aibu isiwahi tena onekana katika kwenye miradi wewe mwenyewe kama rais wetu wa Jamhuri wa Kenya unapozindua. Inafaa ungechukua hatua kali kwa wale waliokudhalilisha wakati unazindua jiji ya Eldoret. Ingekuwa bora waliokudhalilisha safari yako ya kuzindua jiji ya Eldoret wanafaa kukamatwa na jibishwe na warudishe mali ya umma. Hile ni fedhea, aibu mbele ya kiongozi, aibu mbele ya wageni, aibu mbele ya wanariadha, aibu kubwa ndani ya taifa letu wakati Mheshimiwa Rais anazindua jiji na tunaona zile vitu yenye haifai kuzinduliwa. Langu jina ni Mjukuu, nipe support ya kusubscribe, like video, share, comment kwenye comment section. Asanteni sana.